Ya kuwafundisha watoto wetu namna ya na nyinyi vijana mna nafasi nzuri ya kusali mpaka Mungu akujalie maamuzi mazuri. Yesu amesali kabla ya kufanya maamuzi yoyote, amejitenga akasali, akazungumza na Mungu na Mungu akampa jibu, na kuamini kabisa kwamba maisha yangu ni kuitangaza Injili mpaka kwa wengine. Wangapi tunaomba hata kuombewa, niombee nipate kazi. Na mtu anakuja naomba na nia ya kupata kazi, anapata kazi, anaanza kupokea rushwa. Uliomba kupata kazi, uliomba kupokea rushwa. Kwa nini tuingie kwenye dhambi za ajabu ajabu? Wangapi tunaahidi, niko tayari kulinda uhai, niko tayari kutetea uhai, madaktari na manesi. Kesho na kesho kutwa ndio wa kwanza kusaidia mabinti kutoa mimba. Hiki kinatoka wapi? Wakati siku unapoapa kama nesi, wewe unaapa kulinda uhai, kutetea uhai wa mwanadamu. Na uhai wa mwanadamu, wewe kama ni Mkatoliki, unaanza tangu mimba inapotungwa kusema, hii mimba sikuitarajia. Hukuitarajia kwa nini? Imekuja kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya katika uumbaji. Wewe umejiachia mwenyewe alafu unasema ni bahati mbaya. Alafu unajiachia alafu unaingia kwenye dhambi ya uuaji. Alafu unasema kweli, haya basi imeshindikana kuna nini? Anazaliwa mtoto, jina sikujua. Hukujua nini? Siwema akina nani? Si uliyataka wewe mwenyewe. Jifunzeni kubeba ujana wenu kama chanzo cha kubeba habari njema itakayowaokoa watu wengi. Mazingira yetu sasa ni mabaya mno. Kila mmoja anamlaumu mwenzake. Watoto wadogo wanatulaumu sisi wazazi, na wazazi tunawalaumu watoto wadogo. Hawana utii, hawana nini, sio wanyenyekevu. Tumewaachia mno uhuru usio na mipaka. Mtoto mdogo anacheza na simu, mtoto mdogo anacheza simu, hujui anavyoviona huko. Mtoto mdogo unasikia ameenda kwenye jengo ambapo kuna video, kuna nini, huyajui anayoyaangalia. Unashangaa tu mtoto anabadilika, tabia ya ajabu kabisa. Halafu naweza kusema mtoto wangu anajua kucheza na kompyuta, anajua kucheza na simu, anayojifunza huko huyajui. Basi anaishia huko, wajambazi, jangili, muhuni wa ajabu. Sasa wazazi tujifunze kusali. Na sala, kanisa lilishatengeneza sala nyingi tu. Shida yetu tunadhani sala ni Baba yetu uliye mbinguni tu. Salamu Maria, atukuzwe Baba, tunakimbilia ulinzi wako na sadiki kwa Mungu. Ndiyo shida yetu kubwa. Wapi ambapo mama mjamzito alishakaa mbele ya Ekaristi Takatifu akisali, E Mungu, kiumbe hiki nilicho nacho tumboni mwangu ni chako, awe chombo chako, nimtoe ndani ya kanisa. Na kumtoa ndani ya kanisa sitaki kusema kwamba awe padri au sister awe mdau wa Injili, wa habari njema, kwa sababu hiyo ndiyo ametolewa. Wangapi ambao wanaweza wakakaa wakisema leo naenda, unabaki kanisani, unasema ninatolea dakika 20 za kumwombea mume wangu. Nini? Mume wangu amebadilika tabia, harudi mapema, akirudi akichelewa, ukimuuliza anasema vikao. Chama gani? Sitaki ujue chama changu. Sasa hivi vikao mpaka saa 8 za usiku ni mume wako. Mwingine atasema ngoja na mimi nitajaribu. Mwanamke naye anarudi saa 8. Mke wangu ulikuwa wapi? Kwenye vikao. Vikao gani hivi? Ndio kupigwa na kupigwa na kupigwa. Lakini haki ni ile ile. Mama ana haki ya kukuuliza wewe baba, mume wangu mbona unachelewa? Kama vile ambavyo wewe una haki ya kumuuliza na kumwadhibu mke wako. Kwa nini yeye asikuadhibu? Na mama akitaka kukuadhibu mara nyingi atakuwekea uwe zezeta. Unampenda yeye tu. Unaanza kuropoka kijijini, msinichezee, nina mrembo wangu hatingisiki, huyo huyo ni wangu. Hapana, Jifunzeni kusali. Kristu amesali, ameondoka kwa mkwe wa Simoni, ameenda kusali pembeni, wamempelekea watu, akasema na kule nako wananihitaji. Ndio maana tutaitwa Wakristo ambao tuko tayari kujiona kwamba sisi ni wadau wa Injili, wa habari njema. Tunawaombea watu, tunawashika watu na kuwanyanyua, kuwatoa kwenye dhambi, homa ya dhambi, ya kila aina ya uchafu, tunawaombea na hatui visababishi vya kuwafanya watu wawe wa dhambi.